Tizo.
Mwanangu unadunda unarusha pati twajichanganya ujimix na madu ujimix na masela pari twaich nasema ah.
Hii ngoma kwanza ilikuwa na story.
Kabisa.
Ile time ama ulimroga?
Yuko wapi? Umemsikia toka atoa ngoma yangu, umemsikia? Ha?
Ulimroga?
Mziki bado una mzazi. Kila mziki mtu akiwa mwanzo, unajua nimetunga mwenyewe, nimecompose mwenyewe, mix and mastering mwenyewe, alafu nakulia mziki wangu. Yuko wapi mpaka sasa hizi? Ametoa ngoma zimeenda wapi? Eh?
Oe, leo tuko na Chapatizzo. Huyu jamaa ni producer, ni musician, comedian, MC, actor, baba watoto wanane sasa.
Kabisa. Ah, sifikisha wanane bro.
Wangapi?
Wataka kunivunjia nyumba yangu mwenyewe, nishatuma barua kwa Manzi wa Kibera bro. Tafadhali.
Uko na watoto wangapi lakini?
Mimi ni mzazi tu.
Sawa, uko na watoto wangapi?
Ni mzazi tu.
Kitu kimoja najua kuhusu jamaa huwa amechora, ako na tatu za watoto wake. 1 2 3 4 5.
Two. Kuna mmoja sijamchora hapa ndio ana mwaka mmoja na miezi mitatu.
Ako na watoto 6. Anaitwa Chapatizzo, jina la kuzaliwa ni Juma Kombo Ramadhan.
Juma Kombo Ramadhani.
Uko vipi bro?
Yeah. Mimi niko poa. Nashukuru. Industry nalipa toka niwe msanii sili njaa, niko vizuri nashukuru. Na niwe mwanzo kwenye UMC niko vizuri zaidi.
Saizi useme katika UMC wako ile pesa nyingi, yani katika kazi moja, yani pesa nyingi ambayo ushailipa katika kazi moja shilingi ngapi?
Yategemea ni kazi gani.
Tu yani katika kazi zote yani.
The highest paid nishalipo 200,000.
That's paid, ishaikulipa 200,000. Hiyo ilikuwa event ya nini?
Corporate end ya party ya Cambridge.
Ilikuwa lini? Disemba hii.
Ah, hiyo the other year.
Oh, nilikuwa nafikiria.
See.
Usingetoka bila kunikatia bro.
Huu mwaka mwingine.
Umekuwa kwenye industry kwa kama miaka 15 ama 20 hivi, ama ni miaka mingapi?
20 years.
20 years. Kikubwa zaidi ambacho unajivunia ni nini?
Yeah, nimementor watu wengi. Unajua mziki mimi nilipoanza kama dancer, nikatoka kuwa kama dancer, nikaingia kwenye production. Product zangu ambazo zinaonekana pia mimi nilikuwa producer Susumila ambaye mpaka sasa Susumila anaishi anapitia mziki. So pia mimi nilikuwa na mchango kwa Susumila. Pia kuna huyu mwizi wa nyimbo Kidis the Jembe pia amepitia kwenye mikono yangu, unaona. Kuna wasanii wengi sana wamepitia kwenye mikono yangu ambao saizi wanaishi kupitia kukesha kwangu. Unajua maproducer wanapitia bro. Wewe unaweka vocal unaenda, producer anakeshia mziki wako, anashindia mziki wako, anafanya mixing and mastering kila kitu. So kuna vitu vingi. Unajua if you can help someone to bring food on their table, it's a blessing bro. Si lazima it's not about you all the time, watu na majumba na magari na kila kitu. Ah. Inategemea success ina njia nyingi ambazo una mtu anafikiria iko success ama iko blessed. So mimi through that I thank God.
Na as in hii issue ya Kidis, hujamsamehe Kidis?
Ah, Kidis kumsamehe ni ngumu, lakini si ati ni adui yangu. Si adui yangu.
Kwani hawakuwa ku approach as in kwanza hiyo?
He has never apologized, he has never, watu ndugu zake ndo alimfuata akaambia msamehe brother tufanye kazi. Nikaambia akiwa tayari tuongee tusameheane atanifuata, lakini mpaka sasa ana kiburi, unajua. Ni mjeuri Kidis wa kuzaliwa kabisa, ni mjeuri wa kuzaliwa. So yeye akicheza mziki utazidi kumkufia, rudi kwenye mabati.
Okay, tukija katika kazi zako, umekuwa na ukaribu na Akothee kufanya kazi. As in, lakini kidogo mara huwa mnafanya kazi mnapotea. Kwanza kabisa ile project ambayo ulikuwa ukifanya na Akothee ilikuwa project gani?
Tulikuwa kwenye gender violence, tumekuwa kwenye vituko vya Akothee na Chapatizzo. Kwa Akothee mimi ni kama naweza sema part of son wake, unaona? Si celeb nikifika kwa Akothee, mimi nikifika kwa Akothee mimi ni kama mtoto wake. Kwa sababu mimi niko pale kusoma. Kusoma how to brand yourself, how to take yourself serious with your brand na kila kitu. So siko pale mimi ati kuna expectation ati nitoke pale na millions of money na kila kitu. But through yeye kuna watu wengi sana kiniona nimekuwa na kwa Akothee, nimefanya kwa nini? So nasoma vitu vingi sana kupitia yule mama. Na ni mama very very serious and very straightforward. Hataki wale watu wafika pale wanataka tu any easy things. She doesn't need excuses people. If you cannot perform, if you cannot work, go home. So ile imenipatia mimi good motivation na pia kwa strong katika industry. So mimi niko kwa Akothee kulana.
So far hiyo vituko vya Akothee na Chapatizzo iko tena?
Viko, tunarudi kuendelea kushoot huu mwaka.
Oh. Kitu gani ambacho kiliwafanya mu stop?
Hatuja stop.
Ama museme mu break.
To break. So, mama ana brand nyingi ana push. Ana brand nyingi ana push. So ilikuwa kwa lazima afu kwa anashughulikia album yake. So I'm not supposed to talk about her program, eh? Let's talk about Chapatizzo kwa sababu mama yuko very sensitive, unajua.
Okay, sawa. Sawa, yeah.
Unaweza ona kitu hapa na akapost akaambia Machampali Media, if you're talking to Chapatizzo, talk about Chapatizzo. Mama, she's very sensitive. So najua tena. So wacha tumwache Akothee kando, but I'm at Akothee hands to learn about brand yourself.
Namuelewa. Okay, sawa. Saizi tunaona umerudi tena na inaitwa nini ngoma?
It's true.
It's True.
Yeah.
Aha. But before, kabla hatujaenda kwa It's True, hapa ngoma hapa nyuma kulikuwa na Drive Mte alafu na Drive Me.
Drive Me, alafu kuna Huba, lakini Huba sikufanya video, ambayo nitafanya video after nime release ngoma next month ambayo inaitwa Swadak, nimefanya na Saint P, alafu ndo nifanye video ya Huba.
Huba.
Lazima haya very nice song.
As in, Huba ulitoa lini?
Nilitoa before It's True last year.
So ina make sense ama inakaje kwako kweli? Kwa sababu kutoa video one year later.
Kwa sababu Huba is a good song, not a hit song. Ni ngoma ambayo it can live forever. Si ngoma ya 3 months, 4 months imekwisha. Ni ngoma ambayo it can live forever. Unaweza perform on a band. I think utaisikia, nitakuachia link usikize.
Na ya Huba nishaisikiza, naijua.
Very nice music ambayo hata nikifanya video hata after 10 years bado itakuwa na nguvu yake.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wamewahi kusaidiwa na Governor Joho.
Yeah.
Video yako ya Drive Me ilikuwa sponsored na ilikuwa project ya Joho.
Yes, na governor.
Unamzungumziaje? Kwa sababu pia tuliona wasanii wamemsifu, lakini huku madaktari walimponda. Unawezaje kumzungumzia governor?
Okay, governor si wa kitengo kimoja cha Mombasa. Governor sio madaktari, governor si wa wasanii peke yake. Governor ni wa kila mkazi wa Mombasa afaidike kupitia uongozi wake. Umeelewa? So madaktari wamelipwa kuanzia last year, the other year wamelipwa, wana pesa yao ndio japo inachelewa lakini inawafikia. Mwaka mzima wasanii wamepewa siku moja tu peke yake na Governor Joho. Ndio milioni zimetumika lakini siku moja tu peke yake. So Likoko ni wao na subra kwa sababu pia sisi tunategemea gavana yetu atuangalie na pia waangalie wao. The same way wao pia wako na wazazi, wako na watoto na family, pia wasanii wako na watoto na family. Umeelewa? So walikuwa watumie tu language poa, na hata msanii akilipwa hata milioni 5 hiyo siku moja na governor. Kumbuka amechukua miaka mingapi? Video si cheap bro. Video si cheap. Tangu ufanye video mpaka utoke, zingine zina cost from hata mita hata 800,000. Mi the last video nilifanya kina Chege nilikost 700,000 nilipwa na Masauti. Unaona? So 700,000 alafu nakaa miaka 5 nakuja napewa siku moja nikilipwa milioni 1. Kuna kichwa kuuma kweli hapo?
Sidhani.
Unaona? Ndio madaktari bila wao sisi tu mahali pabaya. Daktari, polisi, mwalimu, unaona? Hao ni watu very critical kwa country yetu. Mwalimu alipwe vizuri, polisi alipwe vizuri, ndo asichukue hongo, maana polisi wetu polisi wetu ni wezi kushinda hata si wenyewe bro. Mimi naongea hawa polisi si wote, lakini ukiangalia ndio kuna majukumu alafu mshahara mdogo. Unaona? Kwa nini hautachukua bribe? Utachukua, unaona? So madaktari walipo vizuri ni sawa, polisi walipo vizuri ni sawa, na mwalimu ndo anatengeza daktari, mwalimu ndo anatengeza polisi, mwalimu ndo anatengeza politician. Na kwa nini mwalimu mshahara wake ndio uko chini? Unaona?
Utaenda kulalamikia serikali.
Silalamiki serikali. Na niko pale kwenye Governor Joho. Si wa madaktari peke yake, si wa walimu peke yake, si wa wasanii peke yake. Gavana wa Mombasa County ambao kila mtu lazima afaidike katika uongozi wake. Ilikuwa ni siku moja tu. So ni kwako uongee tu kwa bana, sawa gavana umewafanyia wasanii wamepata riziki yao, lakini pia sisi tuko na familia zetu, miezi miwili tupatia, tuangalie riziki yetu na sisi tupate. That is a polite way of approaching your leader. Not kuongea oh unleta sijui ukiiba sijui baba biba, mwanaume angakaa mtoto wa kike anaongea mbaya. Unaona? Ulimuona jamaa? Mimi landlord wangu ni daktari. Unaona? Niliambia bana, lakini pia sisi Governor Joho ni wetu. Mimi sikuwa hiyo show, lakini pia Governor Joho mimi nimefaidika, nimefanyiwa video wakati ile kuko na event ya tukutane Mombasa nilipata kazi. Unaona? So niko sahihi, wengine wakipata. So mimi kwako nikaongea mbaya, oh mbona mimi siko kwa show? No. Kila mtu afaidike kupitia Joho kama leader wetu. So kwa Joho mi he was right.
Madaktari kwa na hasira zao ni sawa, kwa sababu ni wazazi, wana miezi miwili na wao ndio wameka frontline na hii corona time ni sawa, but there's a way wangeongea politely ya kuwa mheshimiwa, tumeona kabisa pesa zimetumika, wasanii ndio ni pia wao wafaa waishi, lakini tufikirie na sisi hii wiki isipite, ama tutakuwa na mgomo baridi. Unajua, you talk to your leader, not your brother, not your sister, not your uncle. This is your leader. Ana a lot of kwa kichwa chake cha watu wa Mombasa. Kuna port hii, kuna issue. Yaani kuna vitu vingi gavana najua anapitia. So ikiwa wewe your personal issue ukifikiria yeye amewekwa pale kuangalia daktari peke yako, you are wrong. You are wrong. Vitu vingapi vimefanya tumeona Makadara? Eh? Mnaenda mnampiga makofi pa, pa, pa. Kuna msanii amesema Gavana Joho ananunua vitanda na kila kitu, sisi wasanii hatupigi show. Hakuna msanii alicomplain. So siku yetu moja peke yake. Ah, come on.
Sawa, tukirudi katika mziki wako. Umenyamaza kwa muda, but saizi naona umejaribu kurudi ama ndio umerudi ama ndio umeachia kazi. As in, una mipango gani yani?
Mipango mimi niko nayo mingi. Kufanya mziki bado sijatoka ile serious kwa sababu mziki sasa umechange bro. Mziki unataka management. Mziki si wa one man stand bro. So chenye nafanya ku maintain jina langu. Not ati to get profit back from music. Is to maintain my brand na vile vile pia kuonyesha bado uwezo niko nao. Nafanya tu niwe hapo hivyo, unaona? So nikipata kidogo nakeza kwenye mziki, lakini napiga MC kama side hustle.
Okay. Hii nadhani si nitakuwa sijakosea kwa sababu nimejaribu kufanya research yangu. Wewe ni msanii tuseme Kenya nzima, wewe ni msanii wa Kenya ambaye amefanya kolabo na wabongo wengi kuliko msanii yoyote.
Wako sana wapiga kolabo na bongo.
Umefanya kolabo ngapi za bongo bro?
Nimefanya
Barnaba, umefanya na Chege, umefanya na Nay wa Mitego, umefanya na Shetta, umefanya na
Shetta. Nimefanya nilikuwa kwa Alikiba na Omidimpo waeke vocals kwa Maneke, sijui kama waliweka, nilikuwa nimelipia track mbili na Masauti ambao kwa tayari washaongea na Maneke.
Alikiba, Ommy Dimpoz.
So sijui kumeendaje, but they were supposed to be on that collab. Wasanii ni wengi, nimefanya na Lady Jaydee nikiwa na Nyota Ndogo, lakini haikutoka.
Sasa tumefika 7.
Nimefanya na kuna jamaa aitwa Ali Chokora wa bandi wa Twanga Pepeta.
Alichoku.
Alichoko.
Alichoku.
Alichoko, nimefanya na Alichoko na Nyota Ndogo collab. Nimepiga mziki lakini bado wako watu wengi.
Ndio nakwambia, sijakosea. Hakuna msanii ambaye anakufikia katika kufanya collab wa Kenya.
Baadhi amefanya collab na Otile Brown, amefanya, amezifuatiliza.
Okay. Hizi connections unazipataje bro? Ama hizi collab zinatokeaje?
To me good music. Unaona, nilipokuwa kwa Maneke nilifanya track yangu peke yangu. Alafu track ya pili nilipofanya, Maneke akaniambia, hii track bro nataka tuchege. Na Chege yuko kwa Fiesta Morogoro. Akapigiwa Chege. Chege vipi? Kuna kazi hapa ya kufaa vizuri sana. Alafu pia unajua collab inakuwa easy ikiwa producer ana heshima katika wasanii, ana hadhi fulani katika wasanii. Unaona saizi hata mimi saizi nikapiga simu na Techniques, kuna kijana njoo mweke chorus au mweke verse. Siwezi ongea mara mbili kwa sababu Techniques anajua uwezo ule kijana. So Maneke alipompigia Chege, Chege sasa akaniambia mimi niko hapo tunakuja, lakini nashuka straight studio. Nisikie huo mzigo alafu nikapumzika tutafanya kesho. So Chege akatoka Morogoro, akaja paka studio, akasikia muziki, muziki safi kabisa. Lakini hapa kuhitaji mjiskafiri hapa. Mjiskafiri ni Shetta sasa.
Shetta.
Akapigwa Shetta na Chege. Akamwambia Mjiskafiri vipi? Ushatoka Morogoro? Mimi natoka ndege asubuhi. Ambia moja kwa moja pitiliza studio kwa Maneke, tuna kazi, tuna jembe fuata tulifanya na kijana ametoka Mombasa. Muziki mzuri sana. Unaona? Akasema sawa. So tukiingia studio niko na Chege na niko na Shetta. Wote kwa pamoja ambao sikuwatafuta. Kazi ndio imewaita kwa sababu kazi ni nzuri. Unaona? Na hiyo ngoma ilikuwa na scandal, ilikuwa nimewafanyia kina Jakugas, alafu hicho kipande nilikuwa nimeweka kama intro. Sasa nilipokuwa sasa Maneke na produce nikaimba hicho kipande cha Usiniulize. Maneke akakipenda sana. Ndio akasema ngambia Sifa, hii ni chorus nzuri, ngambia basi nilifanya kama intro tu kwa ngoma nyingine mtaani, ngambia ai ni nzuri. So hiyo muziki mzuri ndio uliita zile collab. Then kufika pale Chege akasema mimi bro usinipatie hata shilingi 10. Sasa tupige kazi jembe kusaidie pia wewe utoke kimaisha. Shetta ndio alikuwa anatoka.
Shetta.
Shetta ndio alikuwa anatoka. Shetta akasema mimi nipatie 70,000 tu ya Kenya.
70,000 kwako ni yangu tukifanya video. Hiyo ya collab sijui kama nilipo pesa ngapi na boss.
Hapo ulikuwa na management hiyo.
Nilikuwa na Masauti. Masauti tajiri. Bro, uko na management ira bro. Hapo naongea na wasanii lakini na laki ya Kenya niko kwenye mfuko. Bili zote mimi ndo nalipa.
Hizo ni pesa za pocket money au sio?
Miscellaneous. Nishapiga shopping ya 100,000 ya nguo, kwanza viatu, kila kitu. Yani yeye unakaa msanii bro, huna njaa. Unaona, mkienda kama ni chakula nini, mmeenda kwenye mgahawa, watu wakikula, watu wa bunda watakulipa. Che kanambia kijana ndo anza kushika pesa, mimi nitasort bill, tulia. Sheta. Sheta hataki kujua, ndio yatoka na ana moto, ana gari yake ya kwanza Verosa hiyo time. Yaani kila kitu kwake ni mtaji. Unaona? Kwa Chegi unajua ni kitambo legendary yule. So collab zote, collab ya Neo Mitego sikuitisha. Alikuwa amekuja kufanya video kwa Bosco. Hiyo time nimesainiwa na Bosco na Yulopa Ngoma. Sababu tunajuana, akianza kutoka akifanya muziki. Nilikuwa nimefanya collab na demu mmoja Mtanzania anaitwa Zawadi. Nimelipiwa video na Chief Kiumbe. Na tumefanya na Toti. Sasa alikuwa amefanya video kule, nikakutana naye kule afanya video yake ya kwanza. So alipofika kule akanikumbuka. Akama vipi bado muziki wafanya? Naambia muziki hata niko sainiwa hapa. Tufanye kitu. Unaona, ndio tukafanya hiyo collab sasa kwa kina Bosco, kwa Yulopa.
Yulopa.
So collab zangu mingi mimi sikuzifuata, sikuzinyenyekea. Ni uwezo na talent ambayo watu wamesikia na kusema
Inatokea tu.
Tufanye, inatokea. Chemistry inatokea, yeah.
Okay. Tukimalizia ama tukiendelea tu, kuna comment fulani niliona mahali. Kuna mwanahabari anaitwa Mtubei aliandika E-Sir afufuke leo, asikie hiyo ngoma ya Bandana ya E-Sir, si atakufa tena?
Aya, atakufa tena bro.
Yani
ama akitaka kufufuka alafu hiyo ngoma isikie ndo ya kwanza nani anarudi tena atoki pale kaburini.
Kwa nini unasema hivi?
It's an insult. Hii ngoma ya Bandana E-Sir, it's an insult to talent ya E-Sir. E-Sir, unaona hiyo ngoma ikianza, wameweka effect ya phone kwa ngoma ya E-Sir ya kitambo. That intro ambayo wameiweka bado ni hit, ni kubwa kushinda hiyo ngoma ambayo wamefanya tribute ya E-Sir. Wameweka ile mos mos, wameweka hiyo, yani venye hiyo intro yake ni kubwa kushinda ngoma yenyewe ambayo imefanywa tribute. Alafu mimi uchungu wangu wa ile ngoma, kuna Nyashinski kwenye video. Sawa? Kuna Talia Oyando ambaye alifanya na E-Sir pia iko pale. Kuna Wahu kutoka Ogopa DJs. Kuna Jua Kali wako pale vile. No. Sijakataa Nameless anataka kutoa vijana. Sijakataa. But ukisikia mistari, huyu jamaa amefungua hiyo verse ya E-Sir. Amefungua hiyo verse hiyo track ya Bandana ya E-Sir. Bro anapiga shengi zingine ambayo E-Sir angefocus asingeelewa anaimba nini.
Lakini si ni time. Saizi ni time ya hiyo sheng hiyo.
Angalia, it's not about this time. It's about tribute ya E-Sir. Kitu ambacho kina face ya E-Sir. Unaona? Afadhali hata ingekuwa Nameless ameimba chorus moja ya ngoma ya E-Sir, kwa sababu Nameless ana vocal nzuri sana, ni msanii ambaye anaimba na anajua anaimba nini. Unajua siku wale wasanii mtu yuko kwenye kodi ya C imba katika D ama F flat. Autotune ndio inamsaidia. Nameless anaimba. Unaona? Angechukua tu chorus moja ya E-Sir akafanya, ama akampatia hata Talia huyo wa Akafanya chorus pale, ama akampatia hata Nyashinski akafanya chorus moja ya E-Sir, alafu akaflow Kiswahili chenye lafudhi ya E-Sir.
Talia Oyando.
Unaona kama Habib amejaribu kabisa kwenda na hiyo nini ya E-Sir.
Style ya E-Sir.
Style ya E-Sir. Kidogo ulifeel kama E-Sir is back. Unaona? Ulifeel E-Sir is back. Alafu pia kuna footage za E-Sir. Kuna footage za E-Sir ambazo alifanya video mingi tu sana angezitumia, si lazima ya Bandana peke yake.
By the way, katika kitu kimoja ambacho nilinotice katika hiyo ngoma ni kwamba as in, katika hiyo video hakuna footage yote ya E-Sir.
Yeah, kuna footage ya E-Sir zikatumika. It's not about E-Sir, it's about them. It's about them. Wameweka tu kwenye ile Bandana peke yake. Unaona?
Maybe ni concept.
Ni concept sawa, lakini kuna bro tribute bana, unajua. Ushaona ngoma ya Khaligraph Jones na Sauti Sol Rewind? Did you get the concept ya Rewind? Katika hii ngoma venye walianza na kila kitu nini kila kitu, venye way back wamechoka na venye mali mpaka sasa mchoro kwenye matatu. The same concept na E-Sir, ni tribute ya E-Sir, si tribute ya wao watu wajazani kwenye ngoma wakimwimbia E-Sir.
Lakini majamaa walimba vizuri.
Bro, hiyo story inanichoke bro. It's too bad bro.
Okay, as in, okay, sawa, hiyo concept wewe hujaipenda. Majamaa wali flow. Ngoma ni nzuri ama unairate vipi hiyo ngoma ama unaweza kuizungumzia je kivizuri kama seme?
Producer Producer amekill. Producer beat ni sawa na kila kitu. Sawa? Mwenye ameflop pale, mwenye ameflop ni huyu jamaa amefungua verse ya kwanza. Nameless mwenye Nameless si rapper. Nameless amerap. No, it's like I'm doing this for my brother tu basi. No, this is music. In tribute ya represent talent ya E-Sir. Unaona? Nameless amerap. Sasa Nameless ni rapper toka lini?
Si uko versatile bro.
Hakuna versatile. Mwenye ku versatile tumeona miaka yote na tunaona ni Nyashinski. Si Nameless. Nyashinski. Nyashinski hata hawezi maliza hata verse mbili ama bar mbili ataimba. Atarap na ataimba. Unaona? Mpaka tumemkubali hivyo. Unaona? Sasa bro.
Out of 10 unairate vipi?
2.
Ha?
It's bad. It's bad. Producer ame come through, Trio Mio anatoka saizi, so ame come through. Habib ame represent E-Sir mpaka unaifeel ame represent E-Sir mpaka tone yake unasikia kabisa ni ya brother, yani iko katika family ndio. Japokuwa pia hakuwa ile katika timing kabisa, but ame come through. Mimi uchungu wangu uko kwa Nameless. Nameless, E-Sir is more than a brother to him. Mpaka akipasa alikuwa kando yake, Fat Axel alikuwa kando yake. Kama ni tribute ya E-Sir, alikuwa kwa hiyo tribute ya E-Sir na akuwe serious nayo. Si kufanya kitu tu kufanya tu. Nameless, you failed us bro. Okay, sawa umemkumbuka bro, but you failed, you failed, you failed on this project. Siongei peke yangu bro, mpaka comments zinasoma kwa Facebook na kila kitu. E-Sir, he was a very multi-talented na alikuwa ana push lafudhi ya Kiswahili. Lafudhi ya Kiswahili ambao mwenyewe ukisikia mpaka sasa, ukisikia ngoma za E-Sir bado ni tamu bro. Ngoma za E-Sir ni tamu, yani unachukua ngoma za toka E-Sir afe ukapata ni ngoma kidogo sasa zinaweza compete na ngoma za E-Sir. Unaona, ni tamu.
Wewe kama producer, wewe kama mwanamuziki na mmoja wa wasanii ambao wamekuwa katika industry for long, as in tuseme wewe ni mkongwe, unaje uchukue hiyo kama challenge, maybe ufanye project kama hiyo?
I was thinking nifanye hivyo, naweza kaa na techniques tufanye kitu. Kuna hii ngoma ya nani huyu Beka the Boy huyu wa Tanzania alichukua chorus zote za mapenzi kuvumiliana nami mpenzi niisha kuvumilia, embe dodo embe dodo limelala mchangani, kwa huba na mazoea uwe wangu wa milele.
Yani kama mashup fulani hivi. Yeah. Nitakuenzi penzi eh.
Alichukua chorus zote za celeb hit songs eh? The same thing you can do with E-Sir's lyrics eh? Unatafuta beat ambayo zote kwenye ile key kwanza boom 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 ba. Unaona kuna ngoma Masauti amefanya eh? Hii ya burudani kuna mahali ameweka line za E-Sir eh?
Yeah.
Mpaka una feel imekuwa well put yani eh?
Yaani imeingizwa ikaingia.
Ikaingia. So wangechukua hata chorus za E-Sir basi wakazigeuza, ama mistari ya E-Sir ukachukua ukaimba wewe kama wewe mistari ya E-Sir ukaimba, hakuna mtu angesikia vibaya. Kwa sababu gani? Ni tribute ya E-Sir. Chukua verse moja ya E-Sir fanya, chukua verse moja ya E-Sir fanya, chukua verse moja ya E-Sir fanya, Nameless imba chorus moja ambayo ni song ya E-Sir. Ni tribute ya E-Sir. It's not you about you kutupruvia wakati you are talented. You know you are talented. We know you are an artist. This is not about you. Ni E-Sir. Sijui nipata.
Nakuelewa.
Ni E-Sir. Sasa Nameless anaenda kurap kwa na rap vitu ambavyo hata E-Sir mwenyewe akingefufuka sasa asingetumia hizo line. Angezifuta akatupa kwa dustbin. Nameless. Eh?
Okay. Umemtaja Masauti hapo. Ninavyoelewa kwamba Masauti mshawahi kuwa katika group moja ama mshawahi kuwa katika project moja ambayo ilikuwa ni Number One Academia. But mlifanya tu song moja peke yake.
Ah, iko moja tufanye song karibu 7 8.
Mlifanya?
Yeah. Alafu juzi tume Tiketu alitengeza tu akatoa ile aliona tu inakaa kwa hekacha tu atoe. Nafikiri nitakuwekea, utasema nitakutumia link utaziweka. Inaitwa Naona Raha. Ni rumba fulani tulikuwa tumefanya mimi Masauti na Kigoto na TK mwenyewe. So tulifanya kama ngoma 8 7 hapo. Sema sasa unajua mtu wa kwanza yote mimi nilikuwa nimetoka Nairobi, nimechukuliwa nikamwambia jamaa msikimbie Nairobi.
Kigoto na management akaenda huko, akarudi akachukuliwa Sudi Boy management. Unaona, sio tukabakia mimi, Masauti na TK.
Na TK.
Sasa unajua sasa Namba Academy ishakufa sasa, unaona. Akarudi akachukuliwa Masauti akaenda, nikabakia mimi pale studio. So hivyo hatukukosana. Nikijua kila mtu kwa anafanya atafute njia kutoka. Sasa umepata management, utabaki kwa Namba Academy bro. Na ile kuko ni band, haikuwa ni kuko ni tunafanya, but kama you can do your individual. Like the way say tuko Afrogunda. Afrogunda sasa it's all about tukiimba muziki ni wa society. Either kuelimisha jamii, mambo na mazingira, mambo na miziki ya nchi kwa patriotic ama patriotism. Lakini you can still do your project, I can still do my project. Unaona? So Namba Academy kwa ni the same thing. Tunafanya kama kikundi lakini bado unaweza fanya kazi zako kando.
Hiyo ya Afrogunda. Mmenyamaza kweli?
Tumenyamaza kwa sababu nimekuambia kile si kikundi cha kawaida. Ni kikundi ambacho tunadili na corporate. Unaona? Sasa huko tunafanya mambo zetu za documentary na kila kitu, documents na nini. Sasa tushamaliza kwa documents, ngoma tushafanya, sasa tukitoa tunatoa tujue tunalenga wapi. That's why tumenyamaza. Ni kitu inapaka management ina kila kitu. Tuko na organizing Ring, unamjua Ring Ring?
Ring Ring.
Ndo organizing secretary wetu.
Mmoja wa vigogo, ambao wako katika, ambao wametoka katika aseme mmoja wa vigogo ambao wameshikilia industry ya Coast, Kingston pia.
Na mnamjua Kingston. Yes.
Mmoja wa watu ambao I think zile ngoma zao zilikuwa one of the songs ambazo zilianza kuhit kutoka Coast.
Na zimehit na mpaka sasa zikichezwa ni nzuri kushinda Bandana ya E-Sir.
Bandana Isa bro, imekugusa.
Bro, sasa weka Sonai hapa ama Anisa na weke Bandana ya E-Sir. Utasikiza gani wewe? Anisa mimi nakupenda wewe wangu mami, Bandana ya E-Sir.
Huyu jamaa kitu kimoja ni kwamba ni kama redio vile. Haiwezi maliza kuongea. Alafu kitu kingine
Nakupa nafasi uongee bro, wewe ndo unaniacha ni flow. Mimi bana naweza flow, naweza ongea usiku mzima.
Alafu na kitu kingine kwamba amekuwa kwenye industry for long, Alafu anafanya vitu vingi. So ukitaka kukamua data kwake utakamua data mpaka as in uchoke, seti zitaisha. Kwa sababu ana vitu vingi ambavyo anaweza kuongelea. So tutamtafuta kwa wakati mwingine tuongee stories zingine nyingi sana zaidi na aongee vitu vingine deeper, but kwa saizi naomba tu tufungie show kwa sababu chengine nilikuwa nimesahau pia, huyu jamaa ni host, ni TV host.
Yeah. All right. Before tufunge show, make sure unakwenda kwenye Machampali Media, una make sure una subscribe. This is the only way tutakuwa na msupport kijana apate mwili, sababu afya yake kama mnavyoiona anakula kupitia uvu. So tafadhali make sure unakwenda kwenye Machampali Media una subscribe.
Hapana bro.
Na vile vile Chapatizzo Kenya ndani ya Facebook na vile vile kwa page Chapatizzo Tizo Business, alafu ukifika upande wa Instagram Chapatizzo Kenya, make sure you follow your brother, and kwa YouTube ni Chapatizzo Kenya. Huu muziki tunaishi, huu muziki tunakula, huu muziki tunalia family nao. Kama vipi, make sure umetusupport kupitia hizo subscription. Hizo mambo mengine, pesa na kila kitu tutatafuta kwa nguvu za Mungu.
Au sio?
Until next time.
Si unajua Machampali Media, bye bye.
Bro, hujatoa handle zako bro, hujatoa handle zako.
Ha? Tuandikia.
Tutaandikia hapo. Basi angalie. Achana na hiyo outro yangu. Tutaandikia hapo. Salute.
Oi, baadaye.